Jina naitwa Roja Moo Mr Vibe, niko hapa ndani ya Pulundu TV. Msisahau kusubscribe, kufollow pia kulike Pulundu TV ni nyumbani, sio? Ona anacheza na a a nami nacheza na a a pamoja wanangu.
Hii ni Pulundu TV. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kunako katika channel yetu. Asante kwa kuwa umesubscribe na umeturn on notification kwa ajili ya kuendelea kupata vitu vikali kama hivi. Sasa bana, ni wakati ambao tupo kwenye entertainment. Mimi naitwa Aidan Albert Mwanza, na katika siku ya leo tutapiga story na moja kati ya mastaa, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwa upande wa Rufiji. E bana, si tu kijiji kimoja, lakini mpaka Dar es Salaam, ukiingia maeneo ya Mbagala na uko juu, lazima uweze kukutana na stori zake. Bana, si mwingine anaitwa Roja Moo.
Yeah.
Moja kati ya mastaa. Roja Moo, mambo vipi?
Da, kama kawa inakuwaje?
Fresh, mambo yanaendaje?
Fresh.
Mziki na nasikia wasanii sasa hivi hamfungi bana.
Kama kawa. Ah, hapana, basi lakini wengi wao sana tunafunga, wengi zaidi tunafunga.
Haupo kwenye baadhi
Ah, sipo kwenye kutokufunga.
au sio? Safi sana bana, ni vizuri tukazingatia pia maadili ya kidini kwa sababu pia ni moja kati ya sehemu ambayo tunapata baraka.
So,
Okay, nataka tuzungumze kuhusiana na muziki hasa. Kuna kipi kipya kwenye muziki wako? Nimesikia kuna ngoma mpya ambayo umeiachia. Hiyo ngoma inaitwaje na imekuwaje, mazingira yake yakoje?
Ule huu wimbo mpya ambao nilioachia ni remix ya wimbo mmoja ambao kidogo liniletea matatizo matatizo. Nafika BASATA kule kwenye marekebisho ili niurekebishe uwe na mahudhui mazuri. Tumaini ni Najamba. Kwa ule wimbo mpya nimeuachia na Amber Lulu. Tumeubadilisha tukinamna fulani pale ili zile hitilafu zisizidi endelea.
Yeah, na kabla tujaenda kuzungumza ngoma zaidi, nataka tuzungumze kuhusiana na BASATA. Wakati umeenda BASATA, hali ilikuwaje na ni nini hasa ambacho BASATA waliweza kukwambia?
Kule nilipofika nimepewa tu mafunzo. Unajua kwenye kuimba imba kwetu huku si watu wa Uswahilini huwa tunaropoka ropoka tu vitu kutoka na mtu naelewa Uswahilini mpaka wanakuwa wanachukulia kama hiki kitu ni cha kawaida, kumbe ni tusi, si ndio?
Yeah.
Labda hakina mahudhui mazuri, si ndio? Kutokana na mila zetu kwa Tanzania.
Yeah.
Kwa kweli nikaenda kupewa funzo jinsi kauli ambazo zinazofaa kuweka kwenye wimbo.
Ni kipi hasa ambacho labda walisisitiza ukiachana na mafunzo na namna gani ambavyo unatakiwa ufanye, ni kipi hasa ambacho unaona ulikifaidi zaidi katika mazungumzo yako wewe na walezi wa muziki ama walezi wa sanaa BASATA?
Kule nilipata fursa ya kujifunza vitu vingi sana. Isitoshe pia kuna umuhimu mkubwa ambao wa kujisajili msanii kama msanii.
Na ulikuwa umeshajisajili ama ndo?
Na ndio fika kule sikufanikiwa kutokana na mchongo ulikuwa NIDA. Yeah.
Sawa sawa. Na ukiachana na wao kuwa negative ama kuwa kinyume na idea yako ya idea inaitwaje?
Najamba.
Najamba. Yes, na idea yako ya Najamba. Ukiachana na wao kuwa negative, kuna kitu chochote ambacho waliweza kuki highlight kwamba hiki umefanya poa?
Yeah. Zipo. Kuna baadhi ya nyimbo nimesema hizi ni nyoka. Yeah, kama pale kuna ile wewe mbwa Ex alaaniwe, nyimbo zipo nyingi, mchawi, zote wamesema hizi ni nyoka.
Sasa okay, tukiachana na BASATA sasa tunakuja kwenye ngoma. Ni vipi hasa ambavyo vimebadilishwa katika ile ngoma? Kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana kunako hasa mtandao wa TikTok. Kuna siku mimi nilikuwa niko shocked, nimepita TikTok nikakuta kuna challenge ya kujamba bana. Kumbe mwanangu Roja Moo ndiye ambaye kaifanya hiyo. So ni vipi ambavyo vimebadilika katika ile ngoma? Ni kama ile ngoma ya kwanza ilikuwa na vibe na ilienda sana na ilipendwa sana. Ni kipi hasa ambacho umekibadilisha au ulichokifanya na Amber na unahisi kama ngoma itaendelea kuwa na vibe ile ile kama ya mwanzo ilivyokuwa nayo?
Unajua ule ukali wenyewe ndio umepunguzwa. Kwa natumaini itaenda kutokana na Amber pia ni msanii mkubwa, pia ana mashabiki wengi, itaenda.
Sasa ukisema kwamba ule ukali umepunguzwa ni upi huo? Kwa sababu ule ukali ndio ulikuwa unaleta ukali.
Ndio hivyo. Inabidi muda mwingine Shuruti bila
Shuruti.
Sijui kufanyaje fanyaje wenye maongezi yao utii shuruti
Utii, wanasema utii sheria pasi kuwa na shuruti. Sawa sawa. Na production ya ngoma yako kaifanya nani? Kabla tujaona kwa nini ilikuwaje kumpata Amber.
Oh, ile amefanya Nesco Mtumbadi.
Nesco ambaye kamaliza kila kitu, maanake kuanzia beat mpaka production.
Yeah. So,
Ilikuwaje kwaje kumpata Amber?
Amber alicheza ile clip ya Najamba. Kwa wakati huo Nesco akawa pia naye ameniita pale studio kwake. Kwa hiyo ikawa ni rahisi tu, kumbe dada yetu ameifanya, mbona simu moja tu. Kwa akapigiwa simu Amber, akaambiwa tupo naye Najamba hapa. Kweli kweli, kwa akaitia akafanya.
Kwa maana yake sasa AK yako sasa mpya ni kwamba ni Najamba.
Na a a.
Eh?
AK mpya na a a, sio Najamba.
Najamba. Eh.
Na a a.
Na a.
Eh.
Kwa hiyo ngoma inaitwaje sasa?
Na a a.
Na a a.
Eh.
Ikiwa na maana ile ile tu.
Hapana, sina a a.
Yaani na a a ukiwa unamaanisha nini?
Ni neno tu kama unavyoona, sijui labda zile pa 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 ila sijui nyimbo hizi kama Mario hii, sijui unapenda pa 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 pa, yani ni kauli tu za sisi vijana wa sasa hivi.
Lakini kila kauli nyuma yake inabeba maana fulani. Nataka kujua maana iliyobebwa kwenye na a a. Na a a.
Wewe tu elewa hivyo misho.
Kwamba bana, hii ni PULUNDU TV na tuko na Roja Mo, tunaendelea kupiga stori na ni kuhusiana na ngoma yake mpya ambayo ni remix, moja kati ya ngoma kali sana. Kwa hiyo usisahau pia kusubscribe kwenye channel yake Roja Mo, kusapoti vitu vikali kabisa. Bwana Roja Mo,
Naam.
ni katika hii ngoma ya na a a, je, kuna namna ambavyo labda umefikiria kufanya video? Kwa sababu tukiangalia Najamba ilienda viral na nafikiri moja kati ya kitu isingekuwa BASATA labda hata video ingekuwa ishatoka sasa hivi. Sasa kwa sababu tushafanya remix na hii BASATA inaonekana wanaona haina shida, na kwa sababu walikupa vigezo, ninaamini utaenda kulingana na vigezo vyao. Sasa je, tunawaza kuhusiana na kufanya video?
Ya, wazo lipo. Kwa kuna mikakati tu fulani ambayo tunafuatilia kwa mwezi huu wa Ramadhani, unajua kila kitu kimesimama.
Yeah.
Ya, video ipo inakuja, ipo njiani.
Na video nafikiria kufanya na nani? Na director yupi?
Kwa director hapo, si unajua kuna viwango kutokana na tumefanya watu wawili uwezo ukajua.
Lakini wapo labda hata ambao unawawaza kwamba at least naweza nikapata huyu, kazi yangu inaweza ikawa poa.
Unajua hamna mtu ambaye anayewazaga padogo. Kwa pakuwaza panakuwa ni pakubwa.
Na hii ngoma ni moja kati ya ngoma naweza kusema kwamba itapata vibe kutokana na ngoma ya na Jamba. Kutokana na ngoma ya Najamba inaweza ikapata pia hype kubwa na vibe kubwa sana.
Yeah.
Mapokezi, umejipangaje kuhusiana na mapokezi? Kwa sababu kumbuka tukisema video, anayehitaji video sio wewe, wanahitaji video mashabiki zako.
So,
Una lolote ambalo unaweza kuwaahidi mashabiki kwamba ni baada ya muda gani na mipango ya video ama video itakayoshakamilika tayari?
ni Ramadhani tu, yani mipango ya video tutapangiza kwenye Ramadhani. Tumeni tukimaliza funga kila kitu kinakaa sawa.
Tukishamaliza funga tu.
Ya, huwezi, unajua ile mambo yake ya kudanki danki. Sasa kudanki danki na Ramadhani kidogo inaweza ikashuka nyororo.
Haiendi. Bana mtazamaji wa PULUNDU TV, mara baada tu ya funga kuisha, tarajia ngoma kali, video kali inayoenda kwa jina la na a a. Inaenda kwa jina la na a a. Moja kati ya title kali sana, na ni vizuri pia kama uta enjoy good vibe and good music. Turudi kwa Amber. Kulikuwa na ugumu wowote? Kwa sababu sasa hivi kumekuwa na trend kwamba kama unataka kufanya kazi na star yoyote, basi ni lazima utafute chochote walau pesa uweze kumlipa ili aweze kufanya collab na wewe. Kuna pesa yoyote ambayo labda ulimlipa Amber?
Hapana, alifanya tu kwa mapenzi.
Hata maji?
Hii nyingine ni sio kumlipa, ila ni kwenye kumsupport kwa pale anachokifanya. Na maana ada maji ni upendo tu, si unajua? Mizeria ametoka kwake huko mpaka kamefika studio. Kama mtu amekabakabwa kidogo na kikoo, lazima hapa sister anahitaji maji, kwa lazima uzingatie.
Na vibe ilikuwaje studio?
Vibe la kutosha.
Vipi kwa Nesco Mtumbadi ukifika pale wewe ni moja kati ya master pia eh?
Hapana, ni bado.
Na baada ya hiyo ngoma, kwa sababu ngoma imekuwa kubwa pia, Na Amber Lulu, je, ulifikiria Amber Lulu?
Sio mbali. Yeah.
Yes, Amber Lulu, sorry. Je, umefikiria kuja naye labda kuja kufanya show hapa, kwa sababu pia wewe ni moja kati ya watu ambao umekuwa pia una kijiji chako hususan nyumbani inapokuja kwenye swala la show. Labda umejipanga mara baada tu ya Ramadhani kutamatika, basi Amber Lulu aweze kutua hapa na tuweze kufanya show.
Yeah, hiyo ni lazima. Unajua kwetu hapa pia ni wapenzi wa burudani hizi. Na yeye ni mfanyaji burudani hizi, kwa lazima.
Lazima.
Wamekuja wasanii kibao hapa, shindo kuja yeye jamani. Lazima atimbe.
Na vipi nyuma yako kuna mtu ambaye anakusponsor, kuna mtu ambaye anakusupport kama mdhamini?
Wapo tu ambao ni mabro wangu, sio wadhamini, yani kusema kama meneja, ni wadhamini ambao mdogo wangu, si unajua ile hivi na hivi, kaka mimi nimekuwa maiki, watu wanamaliza.
Sawa. Watu wengi wanapenda vionjo vya ngoma vikae mwanzoni mwa interview ama mwishoni mwa interview, lakini mimi napenda vile tunavyokuwa tunaendelea kuongea katikati ya, kwa sababu mwanzoni msanii anakuwa amejipanga kwamba nitaimba kidogo na kuchanganyisha changanyishia ma story katikati, anakuja kuimba tunakuja kujua kina. Naomba kionjo cha angalau kwa mtazamaji anayetazama Pulundu TV aweze pia naye kuenjoy angalau kionjo.
Yeah. Onana a misi a i izembe, ila nyumbani kwetu si kila siku kunde, nanita mama na tena kinyonge, kila panapokucha twashindia makande. Nyumbani shida, nyumbani nuksi, kula ubwabwa paka harusi. Niwaambie misiongo izembe, ila nyumbani kwetu si kila siku kunde. Anita mama na tena kinyonge, kila panapokucha twashindia maganda. Nyumbani shida, nyumbani nuksi, kula ubwabwa paka harusi. Niwaambie misiongopi, toka nizaliwe sijui chipsi, ndo maana nami nacheza na a a.
Hii. Aha. Hapo ndo nilikuwa nataka nipasubiri. Unajua verse inaanza, mimi nilikuwa nasubiria hapo kwenye namina itakuwaje hapo. Eh bana, good idea, na ni moja kati ya vitu ambavyo unajua katika ulimwengu wa sasa content creator wamekuwa wengi, wasanii wamekuwa wengi sana.
Yeah.
Unapofanya kitu kimeenda viral, ulijisikiaje kuona ngoma yako imeenda viral TikTok, imekuwa kitu fulani kikubwa?
Ni faraja, ni faraja, ni faraja, ni faraja. Mtu yote anafanya kitu ili watu waone, awe mwigizaji au mwimbaji, anafanya kitu ili watu wakione kile kitu chake.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka nafikia mtu anaona da kweli.
Vipi simu ziliita lakini?
Simu nakusaje kuita?
Zipi hizo? Simu zipi?
Kiaje, kiaje.
Na simu ziliita baada ya trend ile.
Sasa lazima ziite, zinakosaje?
Si ndo nasema simu zaaje sasa? Kwa sababu simu zinaita nyingi ujue.
Sahihi. Sasa umesema zaaje, tukisema tuzitaje taje hapa zote.
Okay, za masponsor, za madem.
Ya. Ya.
Yeah. Au si? Bana.
Unajua kuna zile zile ambazo nimekuona za maex zile hatari.
Na hizo wewe una handle vipi mfano hizo simu za mics?
Nabadilisha laini tu.
Bana, wewe msanii wa kwanza ni simu za mics zinaita unabadilisha line. Umebadilisha line ngapi mpaka sasa kwa sababu hiyo? Kwa ina maana ile namba yako nilionayo mimi sikutafute, ishabadilishwa tayari.
Hapana, ipo, lakini wao pia wana namba zao.
Wanani?
Wana namba zao.
Sawa bwana Roja Mo. Ni tukiangalia sasa huu ndo mwaka 2026, si ndio? Na umekuja umeanza vizuri, unaweza kusema good start, umeanza na mguu mzuri. Tutegemee nini mpaka mwishoni mwa mwaka huu? Ni je, una wazo labda la kuja na EP extended playlist ama labda una idea ya kuja na album baada ya hapo? Mawazo yako ni yapi hasa ama mipango yako ni ipi hasa kwa mwaka 2026?
Yaani hapa kutokana na ile imeshaitika, itakuwa tunaachia zile zile ambayo yani naachia ile moja ya moto. Mbona? Yani pale pale.
Na idea ndo zitakuwa kama na
Idea nitajua mimi sasa, maana nikutajia hapo itakuwa mabaya na kwa sio idea tena.
Na je, kuna list ya wasanii ambao kwanza bado hujanijibu swali langu. Okay, utaachia ngoma vipi? Itakuwa album ama itakuwa EP?
Itategemea. Unajua sasa hivi wasanii tupo wengi sana, kwa nyimbo hizi unaziachia kwa mtazamo.
Na kwa sasa je, kuna msanii ama wasanii ambao wako kwenye listi yako ya kuja kuwashirikisha?
Ni wengi sana.
Mmoja wapo?
Ni wengi sana, ni wengi
Kwa vipi kwa hapa nyumbani? Kuna msanii unayewaza? Nani huyo?
Na kuna msanii mmoja wa hip hop anaitwa Kindame.
Msanii wa hip hop anaitwa Kindame. Kwa nini Kindame?
Na ni mtu ambaye tunawasiliana, ni tunaongea, tuna share idea hivi. Unajua ni mtu unajua kabisa kwa wimbo wapo huu nikimpelekea mtu fulani huwa anakaa, yani kutokana unakaa naye. Yani mara nyingi sana huwa tunatumia muda kwa pamoja.
Nimekuja mimi ni sponsor. Namtafuta Roja Moo. And then nafika namwambia bwana, mimi nataka kuweka pesa. Ama kabla sijaweka pesa niambie ni lipi hitaji lako kwa sasa ambalo unataka mimi nikupush kwenye mziki. Mimi kama mdhamini utaniambia unahitaji lipi?
Mahitaji ni nguvu kubwa tu kuweka kwenye sanaa ambayo unaifanya. Pia masuala mengine natumaini yanakuwa tu ni private.
Yeah. Mfano kwa sasa hitaji lako kubwa ni lipi kwenye muziki?
Ni kuniongezea nguvu.
Uwekezaji maana yake fedha. Na vipi wawekezaji kila wanapatikana? Umewahi hata labda kupata ukiachana na mabrother na kusupport, labda mtu tu from nowhere anakucheck kwamba bwana mimi nataka kusponsor, umepata hizo?
Wanapatikana, lakini sasa wanakuja kukuta masharti labda mnashindana. Anataka hivi, unataka hivi, si unajua? Sasa hivi kuna kitu ambacho kinachotokea, wasanii wengi ambao wapo kwenye kuwekezwa wanataka watoke, yani wajimudu wenyewe. Kwa hiyo na sisi ambao ndo kwanza tunaingia, lazima tunajifunza kutokana na wale. Wao wanakimbia nini kule. Kwa hiyo lazima tuchelewe kazi vizuri.
Kweli. Bana, moja kati ya watu ambao wanajibu very calm, na kama unamfuatilia Pulundu TV ni moja kati ya watu ambao wametulia kabisa. Nimependa namna ambavyo ujibuji wa maswali very calm na pia unaeleweka. Hii ni Pulundu TV na tunaenda kumalizia session ya mwisho. Lakini tu nikwambie kama unahitaji sticker kali bana, usisite kabisa kwenda TX Worldwide Sticker Point pale ambapo utapata stika yako ya maana kweli kweli, imenyoka, ambayo mwenyewe hutajuta. So unaweza ukawasiliana nao pia kwa namba ambazo hizo hapo zinazoonekana. Narudi kwako sasa. Tukiwa tunamalizia malizia interview yetu. Sipendi kuuliza hili swali kwa sababu ni swali ambalo limekuwa obvious, lakini kwa sababu nafanya na wewe interview kwa mara ya kwanza, mimi binafsi nafikiri ni swali ambalo nikuulize. Changamoto kubwa unayokumbana nayo ni ipi?
Kwenye upande wa sanaa?
Yes, kwa upande wa sanaa.
Sanaa ina changamoto nyingi. Ni changamoto nyingi, lakini ni kubwa ambayo naona kwamba mimi ni ya kipesa, yani Ya kifedha.
fedha. Nyingine sio changamoto, sio shida zako, fedha tu. Hiyo shida ya wote baba. Na okay, pia na sasa hivi pia najua unamiliki mitandao ya kijamii. Je, mitandao ya kijamii unaimonitor wewe mwenyewe kwa maana ya kuendesha mwenyewe ama kuna mtu ambaye anakuendeshea mitandao yako ya kijamii?
Anaendesha mwenyewe.
Na kuna changamoto yoyote inakupa balance nzuri kati ya muziki tunaofanya mfano na kuipush na kumanage mwenyewe mitandao, haikupi shida?
Yaani shida naipata kutokana na hizo pesa.
Ila kama kumanage mwenyewe unafanya mwenyewe. Sasa labda kuna mtu anataka kukutafuta Facebook, kuna mtu anataka kumtafuta Roja Moo Instagram, TikTok, anataka kumtafuta kwenye digital platforms zozote. Anampataje?
Unaandika tu Roja Moo Mr Vibe. Kama umeme.
Kama umeme. Katika mitandao yote, maana yake ni Facebook, Instagram, kokote kule. Hatuna mbwembwe, hatuna nini. Labda kitu cha mwisho ambacho unataka kuzungumza na mashabiki kuhusiana na kwa sababu walipokea na jamba na watu kweli waliipokea kwa vibe kubwa. Una kipi cha kuambia hawa mashabiki ambao sasa walipokea na jamba, sasa tuna na
Kikubwa nawaambia mashabiki zangu, mizigo ipo ya kutosha na ni mingi sana. Ukiacha na hii ambayo niliimba na Amber Lulu na mingine pia ipo. Kwa kikubwa ni wanipokee kama walivyoipokea na jamba. Natumaini imepokelewa. Japo comment zilikuwa kidogo.
Yeah, imepokelewa.
Imepokelewa.
Message sent.
Kwa zile ni idea tu jamani, msinifikirie vibaya. Zile ni idea.
Na sio kwamba una tabia za kujamba.
Hapana. Lakini unajua kuna kitu ambacho tunakifikiria unaona hiki watu wanafanya. Ngoja nikitie bwana. Unajua njia imekuwa ngumu sasa hivi, lazima umize kichwa. Kwa mizigo ipo mingi, naomba tuanze nayo hii.
Na mizigo mingine pia itakuja.
Sawa. Bana, huyu ni ROJA MOO anasema kwamba mizigo iko mingi kibao, kikubwa tu kitu cha kufanya usisahau kusubscribe channel yake, lakini pia usisahau kumfollow kwenye mitandao yake ya kijamii ili uweze kuenda ama kupata vitu vyake vipi anavyokuwa anaviweka pale. Kitu kikubwa ukifanya hivyo utakuwa ume kinoma kwa sababu sasa hivi habari ya mjini ni na sisi kama PULUNDU TV tunakwambia kwamba endelea kuwa pamoja na sisi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare, turn on notification. Bana, hii ni exclusive interview ambayo tumeifanya na ROJA MOO. Kikubwa support bana, harakati za nyumbani leo na kesho. Usije kuanza kusupport wakati tayari mtu kashakuwa star. Na yeye sasa anaanza kama kutukataa, tunaona mtu anavimba, lakini naamini ROJA MOO havimbi. Niseme asante sana, endelea kuwa pamoja nasi. Nyuma ya kamera ni mtu mzima director ambaye kiukweli anafanya kazi kwa upana na wa hali ya juu, wa kiwango cha hali ya juu.